Watatueleza wao ni akina nani, wanatokea wapi na wamekuja hapa kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simama kidogo basi tuongee. Au unaiogopa maiki bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Jovina Bedeli, natokea Kigondo.
Kigondo. Mchungaji wako anaitwa nani?
Mchungaji wangu anaitwa Samuel Bikatagu.
Samuel B. Katagu. Wewe ni mwanakwaya, ni muumini wa kawaida?
Ni mwanakwaya wa Neema.
Okay, kiongozi wako yuko wapi hapa?
Kiongozi wangu huyo hapo mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Safi.
Nahitaji tuongee maneno mawili matatu, tuangalie kule kidogo. Ili angalau Watanzania wakuone. Kwaya yako inaitwaje?
Kwaya ya Neema.
Kwaya ya Neema. Okay, uko chini ya nani?
Ni mchungaji anaitwa Simon Bikatagu.
Mchungaji wako ni nani? Simon Bikatagu. Ni nini ambacho unatarajia kukipokea au ni nini unatarajia kukifanya katika mkutano huu wa Christmas?
Tuko tunahitaji kupokea nguvu ya Mungu.
Ni mwaka wangapi wa unakuja hapa?
Ni mara ya pili.
Ni mara ya pili. Asante sana. Labda mmejiandaa vipi wewe na kwaya yako kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika mkutano huu?
Tumejiandaa na kwaya yangu kutumikia mkutano vizuri. Pia tunahitaji nguvu ya Mungu iweze kuwa pamoja nasi.
Asante sana. Unawaambia nini Watanzania ambao yawezekana hawasherekei Krismasi katika mtindo au namna hii ya kumtumikia Mungu?
Nawaelezea Watanzania wenzangu ili waweze kuwepo kwenye mkutano huu ili waweze wakapokee nguvu ya kiroho.
Unawaambia nini wana Kigoma?
Wana Kigoma na waeleza kwamba waweze kufika mahali hapa waweze kusikiza maneno ya Mungu.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana Tanzania. Mimi nitaendelea kuzungumza na mmoja mmoja na natumaini kabisa kwamba watu wengi sana wataendelea kufurahia na wataendelea kufurahia mahali hapa. Dada, habari?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, anza uzima.
Wewe ni muumini, ni mwanakwaya, ni mtu wa namna gani?
Ni muumini na ni mwimbaji pia.
Kutokea kwaya gani?
Eden Kwaya toka Dar es Salaam na ni mwimbaji pia wa kwaya ya Neema toka Kigoma Kasulu.
Kwa wewe unatumikia kwaya mbili tofauti.
Da, kwa sababu
Kwa hata hapa tukuone katika kwaya mbili zote.
zote, kwa sababu ni wa wote.
Wacha we.
Sina hofu, sina shaka. Ninamwamini Yesu aliye hai na Mungu wa kweli.
Neno moja tu kwa Watanzania wote ambao labda wanasherehekea sherehe hizi kwa namna ya kidunia, wewe unawaambiaje?
Niseme tu tuwakaribishe katika mkutano huu waweze kukaribia ili wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uponyaji. Kila kitu kilicho kizuri kinapatikana kwa Yesu. Tunawakaribisha katika kanisa la PMC Motomoto, wakaribie katika mkutano mahali hapa Bitale.
Ni nini watakipata wakifika hapa?
Watapata vingi. Kiufupi watapata vingi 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 vingi. Tuwakaribishe tu ili waje wazione baraka za Bwana.
Hapa ni makao makuu ya huduma hii ya Pentecost Motomoto Church, na wewe binafsi umejiandaaje?
Kwa hapa yani cha kujiandaa ni kuwa karibu na Yesu. Yani vipo vitu vingi katika mkutano huu. Kwa kusema kwamba tuanzishe kutaja kila kimoja kimoja tutachukua muda mrefu.
Basi asante sana kwa sababu umetoka mbali. Asante Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni wanakwaya. Jamani, mnaniziba hapo kidogo, sogeni hivi. Ehe. Nyinyi kwaya?
Wanakwaya.
Kwaya gani?
KCC.
KCC tokea wapi?
Kizenga.
Kizenga. Jina kubwa sana hili.
Ndio.
Mchungaji wako ni nani?
Shemu Alex Mwenda.
Simama kidogo tuongee.
Tena.
Kiongozi wako yuko wapi?
Kule kule.
Kimbie. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Namtafuta mheshimiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona kama mnanikimbia hivi?
Hawajui kujielezea.
Chochote kile ambacho tutabarikiwa, kwani tunaeleza mambo ya dunia, si mambo ya Mungu. Wewe ni nani? Ni nani?
Mariam.
Eh?
Maria.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Mimi si Mkristo. Mimi ni Muislamu.
Sawa, haina shida hata kama ni Muislamu, kuna ubaya gani? Bwana Yesu asifiwe.
Nenda kwao na wewe mpaka wanataka mtandao mpaka rudi.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Salamu wote watu wa Mungu, asalamu alaykum.
Wanataka mpaka wanione wale, au ulizike.
Wapi? Hamna anaye kuona hapa.
Wanione dunia nzima.
Asante sana Tanzania, hii ndo Bitale na hii ndo raha ya Bitale. Leo utakutana na watu wengi tofauti tofauti na utavisikia vingi ambavyo natumaini kabisa vitakupa burudani. Wengine wananikimbia lakini hakuna namna, na mimi sitamani wanikimbie kwa sababu hii TV ni ya kwao, mimi ni mfanyakazi wao tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jovina.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri.
Nimeongea na wewe.
Eh.
Kumbe una bahati wewe, naongea na wewe mara mbili mbili.